Wa 13, Biblia inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, kisha kuyatimiza yote kusimama. Hizi siku za uovu au siku ya uovu anayozungumza ndiyo siku ambayo Mungu huruhusu shetani ajifanye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana wanaanguka kipindi hiki. Watu wengi sana wanaacha kumfuata Mungu kipindi hiki cha uovu kwa kukosa maarifa ya namna ya kuishi kinapofika kipindi cha uovu. Na kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, wanapopitia vipindi hivi vya uovu humwacha Mungu, wanaacha wokovu, pendo kwa Mungu unapoa, wanarudi nyuma, wanatazama dunia. Ni siku ambazo ni za hatari sana, ni za kuwa makini. Siku za uovu ni siku za kujaribiwa. Siku za uovu ni siku za mateso. Siku za uovu ni siku za njaa, ambapo maovu yanatawala katika maisha yako. Huoni mpenyo wala huoni njia. Kila unakoangalia pamesongwa. Ukisema utafute njia ya kutoka, unaona kama ndio unazidi kuongeza moto. Hizo zinaitwa siku za uovu. Na watu wote ambao wanamwacha Mungu, humwacha Mungu siku za uovu. Ziko siku za raha ambazo kila mtu huonyesha anavyompenda Mungu, huonyesha anavyomfurahia Mungu, huonyesha anavyomtolea Mungu na kadhalika. Lakini zinapofika siku za uovu, watu wengi wanamwacha Mungu. Leo tutajifunza kidogo, tupate maarifa na ufahamu wa namna ya kuiendea siku ya uovu hata kushinda. Kitabu kile cha Mwanzo sura 25, tutaanzia mstari wa 29 mpaka 32, ambapo utakuta Biblia inasema hivi: Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali uniapie hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwambia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa. Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaudharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Unaona, ni siku ambayo Yakobo na Esau wakiwa ni ndugu mapacha waliozaliwa siku moja kwa baba mmoja na mama mmoja, ilipoangukia siku ya uovu, siku ambayo shetani huruhusu ujaribiwe, Mungu anaruhusu ujaribiwe na shetani anakujaribu. Siku ambayo njaa inauma, kiu, watoto wana hali ngumu, watoto wanaumwa, mazingira si rafiki.
Tunamuona mtu ambaye aliitwa Esau. Esau alikuwa amechoka sana. Esau alikuwa na njaa. Esau alikuwa na kiu. Naye Esau katika kutafuta kwake mawindo siku hiyo, Esau, Biblia inasema hakuweza kupata mawindo yoyote. Kwa maana nyingine, Esau alikwenda polini kutafuta mawindo na alirudi mikono mitupu. Amefika nyumbani akajaribiwa kwa chakula cha dengu kilichokuwa kimepikwa na mdogo wake. Akatamani akile, lakini akaambiwa, ili ule chakula hiki ni lazima mimi ndo niwe mkubwa, wewe uniapie kwamba hakika wewe ndo mkubwa, hapo utakula hiki chakula. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya uovu na Esau hakujua namna ya kuziendea siku hizi, Esau alidharau ule uzaliwa wa kwanza, kwamba kwani mimi nikiwa mzaliwa wa kwanza nikafa na uzaliwa wangu wa kwanza ina faida gani? Si bora niponye maisha yangu nigange yajayo. Kwanza nina njaa na karibu kufa, alafu leo niseme mimi mzaliwa wa kwanza, alafu nisaidie nini mimi? Leta kwanza hicho chakula. Kwambia aniapie. Maana yake weka kiapo ni kuweka saini kwamba ishivyo Mungu hivi ndivyo itakavyokuwa. Haya sio maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Naye alimwapia. Ni kipindi ambacho kila mtu hukipitia, kipindi cha njaa, kipindi cha magombano, kipindi cha hasira. Watu wanapoishi pamoja kwa pamoja, hatimaye wanaanza kugombana. Kama mke na mme wanaanza kusukumana, kupishana maelezo. Ni kipindi ambacho maneno mengi sana yanakuja moyoni, mtukane, mpige, mwambie ondoka kwenu, mwambie mimi sikutaki, mwambie achana na mimi, usimpe hela ya kula, mwache alale njaa, mwache kuone wewe ni nani. Na mambo mengi utasikia moyoni mwako yanashambulia. Ndio kipindi watu wengi wanamwacha Mungu. Usifikiri kwamba kipindi unakuja hapa unanikuta nipo, ibada zipo, kazi ya Mungu ipo, umeme upo, utamwacha Mungu. Hapana. Kutakuwa na vipindi ambavyo katika maisha yako utatishwa kwamba ni vipindi vya hatari, kwamba ni vipindi vya mauti, kwamba ni vipindi vya kuishi kwa tahadhari. Ukiendelea kujifanya unampenda Mungu kwa dhahiri, utauawa. Kama unampenda Yesu, mpende moyoni mwako, ila midomoni mwako usimtaje. Ukimtaja utauawa. Watu wanampenda Mungu kimoyomoyo. Sema nikimpenda kwa midomo akanisikia, habari zangu zimekwisha. Ndio vipindi hivyo vya uovu. Watu humwacha Mungu kwa sababu ya njaa. Njaa kubwa unafanya unachukua hata ile zaka uliyokuwa umeweka, unakula, unaiba, unakula, unafanya vitu vingi sana. Pindi umekasirishwa unakuwaje? Kipindi hasira yako imekupanda inakuwaje? Eti kipindi ndio umekasirika huo unakuwaje? Si maneno mengi sana yanakuja kichwani kwamba wewe vipi, watakudharau mpaka lini? Onesha kwamba wewe ni nani. Hivyo ndio vipindi vya uovu ambavyo watu wanamwacha Mungu kwa sababu wanadhani kwamba vipindi hivyo vitawaua. Lakini Mungu ameisha hapa tangu milele yote kwamba wala mauti, wala njaa, wala upanga, wala hatari haziwezi kumuondoa mwanadamu katika uso wa nchi. Tena akaongeza na kusema, hata nywele moja ya mwanadamu kamwe haitaanguka chini bila Baba yangu kuruhusu. Unaenda saluni kwa akili yako, lakini nywele zako hazitoki kichwani bila Baba wa mbinguni kuruhusu.
Anaonesha jinsi ulinzi wake ulivyo mkubwa kwa maisha ya mwanadamu. Anaonesha jinsi alivyo mwema katika maisha ya mtu. Pale ambapo utaona mauti inagonga hodi na unaona njia ya kupona ni kusema Yesu sio Mungu, ukumbuke kwamba wako watu walipitia vipindi vya kusema Yesu sio Mungu, wakasema wakidhani kwamba wanashinda, wakaangamia milele. Na hata baadaye walipotamani kurudi kugeuza maneno yao na sentensi zao, hawakupata hiyo nafasi ya kutubu, kwa sababu walikuwa wamefedhei kwa dhahiri na kuona kwamba maisha yao yako mikononi mwao wenyewe. Kwa ndugu zangu, injili mseto ya kuigaiga nani anasema nini hapa haipo. Hapa tutahubiri habari za mbinguni. Mbingu inasema nini kwetu? Mbingu zikituamuru kufunga, tutafunga. Yeyote atakayejidanganya kwamba mimi nikifunga nitakufa, nikifunga nitaumwa, nikifunga na vidonda vya tumbo, huyo anajidanganya nafsi yake, kwa sababu uhai wa mtu uko mikononi mwa Mungu. Hizi siku zinakuja kwa kila mtu. Utakapoangukiwa na siku hii ya uovu, wewe utafanyaje? Maana tunamsoma mtu huyu aliyekuwa anaitwa Esau. Yeye aliamua kusema inanifaa nini? Na haki ya mzaliwa wa kwanza katika Biblia ya Agano Jipya ni wokovu. Tunapookoka tunafanywa kuwa wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine, huyu Esau alikuwa anasema kwamba kuokoka inanifaa nini wakati mimi na njaa? Bora nile nishibe kuliko kusimama na wokovu huu. Ndio majibu aliyoyatoa. Ni wakati ambao utaona wokovu jinsi ambao hauna maana, jinsi ambavyo wokovu hauwezi kukutetea kuliko fedha. Simba akiunguruma huko polini, unaona simba ana uwezo kuliko Mungu aliyekuumba wewe. Hata Mungu angeongea huwezi kumsikia kwa sababu masikio yako yako tayari kutafiti. Umejikusanyia walimu wengi na wao wanakupa habari dunia inavyokwenda. Ni siku ya uovu, huwezi ukashinda. Siku ya uovu ni siku ambayo unapaswa ufunge masikio yako, usitazame mbele wala nyuma. Unapaswa ukumbuke neno ulilowahi kujifunza. Tunapoandika mahubiri katika vitabu, maana yake kutakuwa na siku ambazo zitakuwa hazina mahubiri. Siku ambazo utakumbuka uliandika nini, ujisomee. Hata ungepiga magoti ukamwambia Mungu sema nami, hata sema. Ni saa ambayo Mungu atakuwa ameruhusu ujaribiwe. Utapaswa urudi kwenye kitabu chako, ufunue, uangalie uliandika nini, usome, unukuu, ujue Mungu alikufundisha nini. Inapofika kipindi cha uovu, hapo ndipo utashinda. Na wakati mwingine tunajidanganya kwa kusema kwamba labda hivyo vipindi watapitia wachungaji, mimi mdogo sana hivi naweza nikapitia vipindi. Kila mtu anayesema Yesu ni Bwana atapitia kipindi cha uovu, atajaribiwa. Imani yako itatikiswa, Mungu wako atakataliwa ulimwenguni. Kumwabudu Mungu itakuwa ni mwiko. Na kama njaa haitakutosha, watakuja watu na bunduki. Wakituma njaa, wakaona bado unaidharau njaa, wataangalia wanasumbua ndoa, unaona bado unadharau na ndoa, watapiga hiki na kile na afya, utasema potelea mbali. Mwisho watakuja na bunduki, hatutaki uabudu wewe. Utaabudu kesho, sio leo. Lakini Wetu anasema nini? Katika kitabu cha Nyakati sura ya Nyakati wa pili 16 mstari wa 11 anasema, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hakuna siku ya mapumziko ya kumwabudu Mungu, haipo. Danieli alipogundua siri hiyo, alifungua milango na madirisha yote kuelekea Yerusalemu, kisha akamwabudu Mungu hadharani mara tatu kwa siku, huku akionyesha dhahiri kwamba Mungu anastahili kuabudiwa hivi na wala mimi siwezi kuabudu mfalme. Maana ilitokea mbiu kwamba kwa muda wa siku 30 watu wasiabudu miungu wala kitu kingine isipokuwa wewe mfalme ndio uabudiwe. Lakini kwa leo angekamata watu wengi, kwa sababu watu wanasema si siku 30 tu, zikiisha hizi si basi zikiisha hizi si nitaenda kuabudu. Kwa hiyo ni hizi siku 30 tu, hizi mtamwabudu mfalme. Nimesikia Samia ameruhusu vingamuzi vyote ni bure, angalieni sizoni mfe. Kwa muda wa siku 30 ilitokea kauli hiyo. Lakini Danieli alijua maarifa ya Mungu, akasema mimi tamwabudu Mungu, sitamwabudu mfalme. Sema tunatakiwa kumwabudu mfalme siku 30 tu. Na hiyo kumbe ilikuwa imewekwa sheria hiyo kwa ajili ya Danieli na wenzake, maana walikuwa wamewatafuta sana kuwashtaki kwa hatia, wakakosa dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tutatafutwa sisi tunaosema walokole, tunanena kwa lugha mpya, sisi tunaosema tunakemea mapepo yanatoka, watatutafuta kwa sheria zote, itabidi watufungie kuabudu. Lakini kamwe tusipozijua siku za uovu, Mungu hatatusamehe, kwa maana tutakuwa tumekinai na kumdharau na kumfedhei kwa dhahiri. Hata kuwa na huruma dhidi ya kila mtu anayesema si siku 30 tu zikiisha basi tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Ndiyo, Danieli alifungua mlango akasema niko hapa naabudu. Wakamwambia mfalme, wewe uliandika ile sheria kwamba mtu asiabudu kitu kingine, tena ukaweka na muhuri, tena mihuri ya Wakaldayo haibadiliki. Huyu ni nani? Wakaldayo waliongoza dunia kipindi hicho. Wakaldayo walikuwa hawaongozi nchi kama Samia anavyoongoza Tanzania, hapana. Ukisikia Wakaldayo walikuwa ni watu ambao wanaongoza dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata unaposikia kwamba alitokea mfalme akajivuna, akaonekana yeye anatisha, akasema enzi yote ni yangu, Mungu akampiga, akamlisha. Alikuwa anasema enzi ni yangu kwa sababu wafalme wote walitoa hesabu kwake wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile amri ilikuwa sio amri ya nchi, ilikuwa ni amri ya dunia nzima, isipokuwa kwa wale watu wa Babeli, wao walifuatiliwa hatua kwa hatua, asiwepo wa kuabudu. Na kama utastahili kuabudu, ukamwabudu mfalme kwa siku 30. Danieli alisema mimi hata ingebaki siku moja, hata mngesema masaa hayo masaa, mimi nisingemwabudu mfalme, mimi ningemwabudu Mungu. Akafungua madirisha. Neno kufungua madirisha maana yake Mungu anasema atakaye nionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele za Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasikia haya maneno? Mmepata mchungaji, hamtakuwa na cha kujidai wala cha kutoa uzuru, kwa sababu mmepata mchungaji. Kuna watu hawana mchungaji. Kuna watu wanachungwa kwa wiki, baada ya wiki hawaoni mchungaji tena kwa mwaka mzima. Mchungaji anatokea tena kwa wiki. Ninyi mmepata mchungaji kila siku. Kuna watu wanatamani kuabudu, mchungaji anasema leo hamna ibada. Ukitaka ibada kaabudie chooni kwako, kanisa halifunguliwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema atakayenionea aibu mbele za watu. Maana yake unatakiwa ujitahidi kujionesha kwamba wewe umekubaliwa na Mungu na ni mtendakazi shambani mwa Mungu, usiye na sababu ya kutahayari, yani usiogope. Kuogopa mauti kwa sababu ya uovu na watu ambao wapo kabineti. Sasa ndugu, huyu bwana ameleta kitita hiki kwetu, tuko watano, tugawane, kwa sababu huyu bwana anataka hili jambo au anataka kazi. Sisi si tuko watano hapa. Sasa wewe umeokoka, usitusaliti. Maana usipochukua wewe ili fungu, itabidi wewe siku moja utatutolea siri, tutafukuzwa kazi. Kwa sisi wote wanne tutakuwa kinyume na wewe mpaka tuhakikishe wewe unatoka hapa. Maana wewe ndio so mtu wa Mungu anasema kwa kweli sikupenda nipokee rushwa. Hata Mungu mwenyewe ameniona moyo wangu, nachukua nikawape yatima, umekwenda na maji. Ndio siku za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu kinanifundisha hata kama alitokea yule mtu amezoeleka, kwangu mimi hajazoeleka. Maana yule alikuwa na mwili kama wangu. Wakati mwingine huwa nikijifinya au nikiungua na moto huwa najifikiria Ayubu kuota majipu yale na nini, naelewa Ayubu alipitia nini. Wakati mwingine tunajifunga ufahamu kuona kwamba Ayubu labda alikuwa kimtimti. Ayubu alikuwa mtu. Hakuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 2. Biblia inaeleza kwamba kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10 kwamba Ayubu aliumwa sana, aliteswa sana na shetani. Na ilifika mahali mke wa Ayubu akamwambia, wewe Ayubu, si umkufuru tu huyo Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bado unashikamana na ukamilifu wako. Mstari wa 7 unasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Hapakuwa na nafasi Ayubu ambayo haiumwi. Biblia inasema tangu wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa alimpiga na majipu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alikuwa anajialishia, mke wake anamtawaza. Ayubu alikuwa analishwa, kila huduma alipewa. Ikafika mahali Ayubu akaamka asubuhi hadi kufika saa 4, hadi kufika saa 7, hadi kufika saa 9 jioni. Ayubu akasema, nimejinyea zaidi ya mara mbili, mbona huyu mwanamke simuoni akija kunitawaza? Wakati sio desturi yake. Kwa maana nyingine amechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipomwita kwamba mke wangu, huku mimi amezidi nanuka sana, njoo basi unisafishe japo kidogo. Akamwambia, Bwana wewe, mimi nilijua ushajifia, bado unaishi unapumua Bwana. Wewe kama unaona kufa kwako kazi, mkufuru Mungu lazima ufe, maana Mungu atakaye mkufuru anakufa katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo Mungu alikuwa avumilii, lazima akuwe hapo hapo kama wana wa Akani. Kwa akasema, wewe Bwana mkufuru Mungu ufe, usitusumbue tena. Ingekuwa inatosha kwa Ayubu kusema, Mungu, kwa kuwa sina wa kunihudumia, kwa kuwa sina wa kunilisha, kwa kuwa sina wa kunivika, kwa kuwa sina hata wa kunigeuza geuza, basi naomba utwae roho yangu. Ilikuwa ni nafasi ya kutosha. Maana angalia ninavyowasumbua hawa watu. Ningekuwa nina uwezo mwenyewe kuinuka kwenda chooni, basi angalau Mungu ungeniacha, lakini mimi natesa watu. Ayubu alikuwa na sababu za msingi kumwambia Mungu, kwa kuwa mimi nimefika mahali nimekuwa kituko kwa watu, nasumbua watu, basi nichukue tu. Lakini Biblia inasema Ayubu hakutamka maneno kama hayo hata siku moja. Alimwambia, wewe ni mpumbavu, tena unafanana na wanawake wapumbavu. Alafu akasema, tupate mema mikononi mwa Mungu, tusipate na mabaya. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia huo mstari wa 10. Unasemaje?
Umefika hapo Ayubu 2. Angalia huo mstari wa 10. 1, 2, 3. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo. Ayubu alipitia kipindi cha uovu, kama jinsi ambavyo kinamjia kila mtu anayesema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilipofika kipindi hicho, Ayubu hakusikia nani anasema nini. Alishikamana na utimilifu wake, alishikamana na unyofu wake. Na hata shetani alipomuinulia watu wa kusema naye, waliokuwa ndugu wa karibu, rafiki wa karibu, waliojifanya wanampenda sana, aliwakataa. Unaona maneno ya mwisho yanaonesha mtego ulikuwa wapi? Katika kinywa. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. Kwa nini? Kwa midomo yake. Kumbe kilichokuwa kinalengwa, atatamka nini? Kuna wakati unasema mimi sijazini, kwa hiyo sina dhambi. Kumbe Mungu alikuwa anasubiri Ayubu anachotamka. Kuna wakati utahukumiwa kwa sababu ya maneno yako. Utatoa hesabu kwa sababu ya maneno yako. Uliokuwa ukimkufuru Mungu kipindi cha uovu, kipindi una njaa unasema Mungu nife, Mungu kwa nini naishi, Mungu kwa nini nipo, kwa nini we Mungu? Utatoa hesabu. Biblia inasema maneno ya Ayubu hayakuwa mabaya machoni pa Mungu, hata kama alikuwa anapitia kipindi kigumu, bali alikuwa mema ya kumtukuza, kwa kuwa alijua nipo katika kipindi cha uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ambacho utasikia moyo wako unasema mtukane, moyo wako unasema mpige, moyo wako unasema lipiza kisasi, moyo wako unasema fanya lile, moyo wako unasema fanya na hili. Ndio wakati ambao Mungu anasubiri midomo yako itamke. Kitamka mabaya. Ayubu hakutamka. Hata kama mambo yatasumbua, sijui ndoa zitasumbua, tambua hukuumbwa na ndoa. Ulikuja mikono mitupu, utaondoka mikono mitupu. Mke, wale Waswahili wanasema ni oya oya, yaani mambo ya hapa hapa duniani. Ile ya watoto wanasema tuchangie, haya wanachangia. Wakishachangia wanajenga nyumba pamoja. Wakishajenga nyumba pamoja wanachukua, wanaiba mchele wanapika. Wanachukua na majani majani ya mti na kuwa ndoo mboga wanapika, wanafanya sherehe, mmoja anaolewa, mmoja anaoa katika wao watoto, afu baadaye wanavisambulua, kila mtu anarudi kwao. Si ndivyo inavyokuaga? Eh? Au zile ndoa huwa zinadumu? Eh? Sasa haya mandoa ndoa haya yote unayoona duniani hayatafika mbinguni. Hivi ni vya kujifanyia hapa. Hivi ni vile vya watoto vya ubumba ubumba. Kuna wakati vitafunguruka. Kwa sababu kuna watu walimuuliza Yesu, walikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo, ambao wao hawaamini kwamba kuna kiama. Wakasema huyu bwana anasema kuna kiama, tumpige swali ili ajue hakuna kiama. Sasa wewe Yesu, wewe unasema kuna kiama? Akasema kipo. Sasa katika kiama akitokea mwanamke akaolewa na mwanaume hakuzaa, mdogo wake akaoa hakuzaa, wakapasiana hadi watu 7. Kule kiama atakuwa mke wa nani? Akasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Bwana. Kule kiama hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hivi vya kuoa na oana hivi ni michezo ya watoto ambao baadaye wanavibomoa, kila mtu anarudi kwao. Sasa wewe vikukatishe tamaa hapa ya kwenda mbinguni, utakwenda na maji. Vikikuchelewesha hivi vya kubumbabumba. Wapendwa, maisha ya kula na kunywa ni ya kubumbabumba kwa wakati. Maisha ya mwili huu ni ya kubumbabumba. Ni kama watoto wanaoweza kukutanika pamoja, mmoja anakuwa mwalimu wao, wengine wanafunzi.
Wanatolewa hasa, mimi ndo mwalimu. Haya, mwalimu anapiga viboko pale, mwalimu anahesabu namba hivi na hivi, baadaye wanavivuruga, kila mtu anarudi kwao. Haya maisha ni maisha ya kitoto ambao baadaye vitavurugika. Sasa ni ajabu mwenye akili timamu akahangaika na maisha haya ambao watu wanatengeneza maugumba ugumba, wanatengeneza maugumba ugumba, wanasema ni familia moja. Baadaye mmoja anakuwa mama, mwingine baba. Huyo baba mwenyewe ni mdogo na mama ni mdogo na mtoto ni mdogo, wanalingana. Wapendwa, tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mambo ya hapa haya, wapendwa, yasitushike sana, kwa sababu haya ni mambo ambayo ni ya ubatili na yanapita. Wala mbinguni hatutakwenda na shati, hatutakwenda na chakula. Kuna bwana mmoja alijiwekea akiba, akasema itatokea kipindi kitakuwa na njaa, kwa hiyo mimi hebu nifanye hivi. Akaweka akiba, akaweka akiba, akaweka akiba, alafu akasema, nafsi yangu kaa ule unywe unenepe. Mungu akamwambia, usiku wa leo wanataka roho yako. Akasema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Tafuta haki, tafuta utakatifu, tafuta Roho Mtakatifu awe mikononi mwako, awe ndani yako. Tafuta mahusiano na Mungu ya kweli, usitafute yoyote yanayoharibika. Tafuta mahusiano ya Mungu na kweli, ya kweli kabisa, kwamba Mungu naam aitike baba yangu, naam mwanangu. Ukiona umefika hapo, una heri.